Hayawi hayawi huwa.
Inawezekana.
Amani na uhuru.
Leo ni leo.
Safari ya mgombea urais Raila Odinga kuidhinishwa rasmi kusaka kiti hicho tarehe 9 mwezi Agosti imetimia leo baada ya tume ya IEBC kumpa uteuzi katika ukumbi wa Bomas.
So I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga, the Azimio Party presidential candidate.
Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wakianza siku kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, kisha walifululiza hadi Bomas ambapo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliwaidhinisha rasmi kugombea wadhifa huo baada ya kutimiza masharti yote. Odinga kwa upande wake akiitaka tume hiyo kuandaa uchaguzi huru na wa haki na pia kuwataka Wakenya na wanasiasa kufanya kampeni za amani na kukoma kuharibu mabango ya wapinzani wao.
We would like to see a free and fair electoral process. We want this exercise to be done also in a free manner. We want Kenyans to be able on the 9th of August to freely express their will, to speak clearly that this is what the Kenyans want. You've seen some goons defacing our billboards, some other parts of the country. That is an act of hooliganism, which is primitive, which should not be tolerated in a civilized society.
Kwa upande wake, Chebukati alimhakikishia Odinga na wenzake kuwa uchaguzi utakuwa huru, akiongeza kuwa tume yake imejiandaa vilivyo ili sauti ya Wakenya isikike debeni.
I just want to reiterate that the Commission is focused on giving Kenyans a free, fair, and credible elections. And that is what we have been preparing for the last 4 years since the last election. I and my team, the commissioners and the staff, we have done what we believe needs to be done to give Kenyans what they deserve, a free, fair, and credible election. And
Mrengo huo wa Azimio baadaye uliandaa mkutano ya kampeni Nairobi na Nakuru.